Kwa jina mimi naitwa Amos Magembe. Kikubwa mimi nataka niwasii au niwaambie kitu watu wa soka, hii familia ya mpira. Unajua mpira huu tusifike kipindi tuupeleke mahali ambapo sio sawa. Unakuta kama hii game ya juzi, mimi ni mwana Simba, lakini kuna game tucheza sikumbuki na nani, lakini ifika kipindi mwandishi wa Global kitu kama hicho, inafika kipindi anafanywa vurugu, anapigwa. Jamani, tunalipeleka wapi soka? Unakuta huku upande wa pili Yanga sijui wanawapiga mashabiki wengine. Jamani, mimi nataka niseme tu hili soka tusilipeleke mahali ambapo sipo. Huu ni mpira, mpira furaha, mpira unatukutanisha. Ukiacha vitu vingine, tuna ushabiki wa Simba na Yanga, lakini tunashirikiana vitu vingi katika jamii. Kwa hiyo ifike mahali tu labda niwaambie watu wote wa soka, sio Simba tu, Yanga, Simba na watu wengine wote wanapenda mpira. Ifike kipindi tujaribu kuzichukua hisia zetu kwamba okay fine, leo nimefungwa basi ukubali matokeo. Leo nimepata furaha, shangilia kwa furaha yako. Au huku kupiga waandishi wa habari ambao ndio wanatupa habari sisi siku zote, au kupigwa mashabiki ambao wote tunapenda soka, sio kitu kizuri. Mimi nakemea kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa majina naitwa Juma Shabani Mnangwa. Niseme kwamba juu ya kupigwa kwa waandishi wa habari, mimi kitendo kinanichukiza, sio mimi peke yangu, mwanajamii yoyote, hata kama anashabikia Namungo hatopendezwa na tukio la kuweza kuwazuru waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari wako kiutaratibu kisheria duniani kote. Hata vitani hawapigi bunduki hawa watu, maanake wanaachwa wanafanya kazi zao kwa kawaida. Onyo kwa wale wanachama, wapenzi, mashabiki, isijitokeze tena katika viwanja vya aina yoyote, sababu mpira ni starehe, mpira ni kazi, mpira ni burudani. Sasa hii pia na niwatoe hofu waandishi wa habari, maana yake haitoweza kujitokeza katika viwanja vya aina yoyote, hasa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Ni hayo tu ndugu yangu.